Naitwa Rahma Taff, mimi ni msanii, nafanya sanaa ya uigizaji. Pia unaweza ukaniita Irene wa Mtoto wa Shangazi series.
Karibu.
Asante. Mwenye nyumba nimemkuta.
Habari yako?
Salama, mwenye nyumba nimemkuta.
Subiri.
Kuigiza kwangu ni kama sehemu ya maisha, kwa sababu sanaa ni kama sehemu ya maisha yangu. Ninavyosema sehemu ya maisha yangu namaanisha 50% kwenye maisha yangu ni sanaa. Na ni kama kazi, ni kama ajira. Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema ni sehemu ya maisha yangu sanaa. Rafiki kwangu ni mtu ambaye anapenda mafanikio yangu. Pia ni mtu ambaye nikikosea ananiambia kwamba hapa nimekosea. Ni mtu ambaye anapenda kile ninachokifanya, ni mtu ambaye ananikubali. Ya, huyo ndo rafiki yangu. Mimi napendelea sana kula chipsi, chips kuku. Yeah.
Babe. Mbona umeweka mgeni muda mrefu hapa nje? Karibuni ndani.
Ah, asante.
Karibu.
Mimi sipendi kusema uongo na pia sipendi mtu anidanganye, sipendi kuambiwa uongo. Napenda kuwa mkweli kwa sababu najua ukweli humweka mtu huru, na ukiwa unasema ukweli kila mtu atakupenda na kila mtu atakuwa rafiki yako. Najiona mbali sana kupitia sanaa yangu ninayoifanya, kwa sababu nilipoanza sikuwa hapa, nimetoka mbali sana. Kwa hiyo naamini kwa hapa nilipofika baada ya miaka 10 nadhani nitakuwa zaidi ya hapa inshallah. Natamani jamii inayonizunguka na watu wangu wa karibu siku moja waje kuwa proud na mimi, waje kuwa proud na vitu ninavyovifanya. Pia nipate watu ambao watakuwa wanapenda kila ninachokifanya na kutamani siku moja waje kuwa kama mimi. Rahma hajawahi kubadilika. Rahma miaka 10 iliyopita na Rahma huyu wa sasa hivi ni mtu mmoja. Rahma ni mpole, nilikuwa mpole, msikivu, najali kwa sababu mimi ndo wa kwanza kwetu na wadogo zangu wawili. Nilikuwa nawapenda sana. Kitu ambacho kilinipa shida sana nikiwa katika umri huo mdogo ilikuwa ni kukaa na mama wa kambo. Yeah. Niliishi na mama wa kambo na inaeleweka kabisa. Mama wa kambo ukiishi naye inakuwaje? Changamoto ni nyingi, kupigwa. Nakumbuka siku moja nilikojoa kitandani. Nilikuwa mkubwa, nilijikojolea. Kwa nilipigwa sana. Nilipigwa sana na chai nikapewa andazi moja na chai, na tulikuwa tunakula maandazi mawili, yani kama nilikuwa nakomolewa hivi. Hivyo.
Wewe Irene? Irene?
Frankie, naomba utoke hapo nje.
Sipo tayari kupima kwa sasa. Na nikwambie tu kitu kimoja. Sikutaki, ondoka.
Ah, Irene jamani. Irene. Irene, sasa ndo nini sasa Irene? Eh? Mimi nimekwambia nenda kuchukua vipimo mara moja sichelewi. Sasa unaniambia tena nataka kupima Irene. Kwa nini akina Irene? Irene, usinifanyie hivyo Irene.
Ilikuwa muda mwingi naongea na simu kwa sababu nilipomaliza tu kidato cha 4 mzee wangu alininunulia simu. Kwa hiyo nilikuwa naongea na huyo mtu, ikawa tena simuelewi mama anaongea nini. Akiniambia kitu simsikilizi kabisa. Akaniambia ukiendelea hivyo nitamwambia baba yako. Mimi nikaona kama utani. We, bi mkubwa akamwambia kweli mzee. Alimwambia mzee, mzee akaniita. Akaniuliza kuna shida gani siku hizi? Mbona mama yako anasema umekuwa mjeuri, haumsikilizi? Hivyo unatoka unaenda unasema unaenda kusoma. Nilikuwa nasema nyumbani kwamba naenda kujisomea masomo ya ziada na rafiki yangu. Kwa hiyo nikienda huko narudi kama saa 2 na nyumbani ilikuwa kurudi mwisho saa 12. Kwa hiyo mzee akawa ananiambia mimi na yeye nani ni baba hapa? Wewe unataka kurudi saa 12 ndio muda wa kurudi hapa nyumbani. Ukirudi saa 2 na mwisho si ndio baba? Nikamwambia hapana. Kwa hiyo siku akaniacha. Kumbe alikuwa na timing zake mzee. Sasa hiyo siku nikatoka nikaenda beach. Nilipoenda beach nikarudi kama saa 4 usiku. Nikakuta mzee amesharudi nyumbani. Nikagonga, mzee akaja kufungua. Akaniuliza ulikuwa wapi? Nilishindwa cha kusema kwa sababu mzee alishasema kurudi nyumbani kwa saa 12. Nikaingizwa ndani hiyo siku nilipigwa. Nakumbuka yani hiyo siku ndo mzee wangu alinipiga vibaya, yani alinipiga na mikanda. Mzee wetu huwa anatupiga na mikanda, alinicharaza. Nililia sana. Hivyo.
Kama tatizo ni kupima, mimi nimeshapima na niko salama, sina tatizo. Sijui unanielewa?
Hii umepima? Hey, basi kama umepima wewe uko salama na mimi sina, unajua. Kwa sababu hata si ajabu naye kapima hana na yeye. Nimempima kabisa mwenyewe kwa macho yangu nimemwona, si ajabu hana.
Hivyo mwanaume una akili kweli? Eh? Kwa hiyo ukatoka hapa ukaenda kumfuata mwanamke wako mkaenda kupimana, si ndio?
Baby, haikuwa hivyo.
Irene wa tamthilia ya Mtoto wa Shangazi ni msichana ambaye yuko romantic, msichana ambaye anajali, msichana ambaye ana mapenzi ya kweli, ila ni msichana ambaye ana msimamo, ana msimamo sana. Sini ambayo naipenda katika series ya Mtoto wa Shangazi ni ile sini ambayo Irene alikuwa nyumbani kwa Frankie, akaja Siawezi, nikawa nimekaa na Siawezi. Sasa Siawezi akawa ananiambia hivi, umetembea na huyo Frankie, umetumia condom? Aliniuliza swali hilo, nikashtuka, nikawa kama nimechanganyikiwa. Nikamuuliza kwa nini unaniuliza?
Hivi nikuulize kitu. Wewe na Frank mnatumiaga condom katika mambo yenu?
What? Wewe inakuhusu nini?
Najua sana kama inihusu. Alafu hivyo mimi sio chizi, nikatoka huko nilipotoka nikuulizie wewe masuala ya kondomu, yananihusu nini kondomu yako? Ila bazari nimekuuliza ujue nina sababu.
Nikawa kama nimechanganyikiwa, nikamuuliza kwa nini unaniuliza hilo swali? Akaniambia kwamba dada yake ni haeleweki, sijui ni malaya, sijui ni nini, sijui ni nini, vitu kama hivyo. Afu dada yake alikuwa anatembea na Frankie. Kwa hiyo kwa akili haraka haraka mtu lazima uwe na wasiwasi. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi, nikamfuata Frankie, nimechanganyikiwa, nikampiga sana makofi mawili matatu. Yeah, hivyo.
Yule nani?
Baby, yule alikuwa shemeji yangu. Mimi nilikuwa natembea na dada yake. Lakini baada ya kugundua kwamba familia yenyewe kumbe ni mapepe, Watu hawaeleweki, wa ovyo ovyo. Nikaamua kuachana naye. Ni muda tu umepita. Na haitoshi, yote umesababisha wewe. Sababu mimi nimekutongoza muda mrefu sana. Kila nikikufuatilia, unanidanganya mara kesho, kesho, nikikupigia simu zangu upokei, nikutoa message ujibu. Basi nikajikuta nimeangukia sehemu ambayo ni ajabu.
Sikuwahi kutegemea kama wewe ni mwanaume ovyo kiasi hicho. Wewe kwenda kutembea na wale wanawake wasioeleweka. Eh? Vipi kuhusu afya yangu? Vipi kuhusu afya yangu?
No, baby, nisamehe, baby. Baby, Irene, samehe Irene. Lakini kweli kuhusu swala la afya tumuombe Mungu. Afu tutaenda kucheki. Na nakuomba usiwe na mawazo hayo. Unajua aliwaza mjinga ndo aga linamtokea. Kwa kikao na wazawaza tu si hivi afya afya. Tunaweza tukajikuta kweli tunatumbukia kwenye matatizo yani.
Unaongea upuuzi gani? Hivi unasikia upuuzi unaoongea? Unaongea nini Frankie? Ndio maana nilikuwa na sita kukukubalia. Ni bora tu ningekukatalia yote asingetokea leo. Frank, you are a monster. A killer. I hate you. I hate you. I hate you.
Baby, nisamehe baby wangu. Nisamehe.
Mashabiki wa Irene nawaambia kwamba waendelee kufuatilia tamthilia ya Mtoto wa Shangazi ambayo inaruka katika channel ya Abaan TV, bila kusahau kusubscribe hiyo channel kwa mwendelezo na kwa kazi nzuri zitakazokuja kupitia hiyo channel.